Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Mwaka huu huenda kabisa mahujaji wasisafiri. Hali yetu hapa nchini ikoje mpaka sasa? Najua mnahangaika vikao mara na mufti kule. Sometimes mahujaji hawa wana ndugu jamaa na marafiki wanauliza, bwana, mbona tunasikia kuna hiki kuna hiki, tabu ikoje mpaka sasa ikiwa tena masiku ndo haya? Tafadhali.
Alhamdulillah, safari ya hija mwaka huu ni mkakati maalum uliowekwa na serikali ya Saudia ya vision au mission yao ya kufika 230 ambayo ilianza 2020 mpaka 2030. Kwa hiyo kila mwaka wanabadilisha utaratibu kidogo kidogo. Shida kubwa tumepata safari hii kwa sababu, ndugu zangu mahujaji, mtanisamehe lakini tutasemana kidogo kwenye hili. Sisi mahujaji tunachelewa kulipa. Tukichelewa kulipa tunachelewa taratibu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya au bahati nzuri kwa upande wa nchi yetu kuna mahema 200 yamekwama, kama ambavyo mlisikia rais alizungumza kuyaombea, bado haya hayajatatuka. Kulikuwa na mahema 63 yalichelewa, lakini hayo yametatuka. Sasa hivi tunaona wimbi kubwa la mahujaji wanajitokeza kwa ajili ya kutaka kusafiri. Tena bahati nzuri sasa wana hela zaidi ya zile ambazo zatakiwa na taasisi. Jana mimi nilipigiwa simu, kuna hujaji ana dola 7,000. Sasa ukifanya mchezo itachukuliwa dola 7,000. Alafu utazungushwa zungushwa isipatikane. Lakini tatizo la mahujaji limekuwa kubwa mwaka huu. Nchi kama Pakistan ambayo mpaka wiki iliyopita ilikuwa haijapata idadi ya mahujaji wake wanaotaka 57,000 hawajapata visa. India 62,000, kiasi kwamba ujumbe wa serikali ya India ilikuwa uende kule Saudia kujaribu kuzungumza, lakini kukatokea matatizo hakuweza kwenda waziri mkuu. Badala yake wametuma ujumbe mwingine, hatujajua itafikia vipi, na nchi kadha wa kadha zikiwemo nchi za West Africa. Sisi tumepata bahati, tumeweza kwa asilimia 99.9 mahujaji wetu waliowahi kuingia katika taratibu wamepata hizo nafasi. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ujumbe wetu kwenu na uwafikie Waislamu wengine. Safari ya hija ni safari inayohitaji maandalizi. Ikija ghafla masala mengine. Lakini unapokuwa umejiandaa kwenda hija, basi uanze na kufuata taratibu zake kuliko kubaki nazo. Unabaki nazo, unabaki nazo, unabaki nazo mpaka jambo linachelewa. Hapa tunazungumza, lakini msifikiri kwamba tuko hadhiri sana. Mimi ninazungumza mwenyewe na siku tatu sijalala mpaka baada ya kuhakikisha mahujaji wetu wametimia, na sauti ndio hizi zinakatika hewani. Kwa sababu ya nini? Ujaji kaleta pasipoti, kaleta pesa dola 2,000. Kumalizia nitakuja, usi wasiwasi bwana, unijui mimi bwana. Na safari ya Mwanza Unguja kidogo, lakini kitoka Mombasa nitakuja. Yalla. Watu wa ndege wanataka pesa, Saudia wanataka pesa, mahema yanataka pesa. Kuna maneno visa bure, hakuna visa ya bure ya kwenda hija. Sio kweli. Hakuna visa ya bure ya kwenda hija. Haya maneno sio kweli kabisa. Watapata wapi wao faida? Na wao sasa wako kwenye biashara. Kwa hiyo mahujaji wanatakiwa wajiandae mapema, waanze kulipia taratibu ili zikifika zile nyakati iwe kuna kurelax. Sisi umelipwa na mtu pesa, anataka kwenda hija mapema, huyo kalipa cash mapema. Wiki tatu zilizopita anamuuliza, vipi bwana kuhusu pasipoti? Anasema Pasipoti mimi nikiingia pale naitoa siku hiyo hiyo, wiki moja mtandao umefungwa, mtandao ushafungwa, inakuja pasipoti. Sasa wale wakaangalia nidhamu zetu na watu wengine wakaongeza siku za mtandao, ikapata visa. Sasa mtu huyu anapokosa visa, amemkosesha mtu wake ujaji kwa sababu tu ya kwamba yeye ataweza kufanya, kumbe hawezi. Kwa hiyo taratibu na changamoto kubwa ambazo zimetukabili, hali iko hivyo, tumekwenda mbio, na kuna mahujaji wengine watabaki, si kwa sababu ya kwamba wataachwa na taasisi, la hasha. Watabaki kwa sababu walichelewa kulipa, ima wamebaki na hela zao au watasafiri mwakani kwa mipango. Lakini tunatakiwa tukamilishe taratibu mapema ili tuweze kwenda kufanya hija, na hija siku zake ni chache, masiku haya machache. Kwa hiyo tuamue kama vile tunavyoamua kuwekeza katika kufunga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ikifika mwezi 20 Shaabani, kuna watu mpaka nguo za sikukuu tayari, ana vyakula mwezi mzima, vya kutoa mwezi mzima, alhamdulillah. Lakini hija mtu anasema, bwana hela yangu kipeleka itazungushwa pale. Izungushwe wapi Sheikh? Hela hija ukiizungusha utoboi bwana, utoki kabisa, utaumia tu. Wewe uliopewa hela ya watu ya hija, ukisema waifanyia biashara, shekhe, hela itapotea. Alafu wewe utabaki na dhima na Allah, utabaki na dhima na mwenye pesa yake. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, na mwakani tuzitarajie zitakuwa nyingi zaidi.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.